Nam, karibu tena msikilizaji wa MTV mahali popote ulipo duniani, kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tanzania na hata kule nchini Uganda. Mimi ni Tryphon Odas, mtangazaji wako kwa siku ya leo. Katika matangazo yetu tunaanzia huko Lubero na Musienene ambako wakazi wa vijiji hivyo wameomba serikali yake Felix Tshisekedi kuwalipa mali zao zilizoporwa na wanajeshi wa serikali FARDC katika vijiji vya Kimbulu na Musienene, ambako wakazi wengi wa sasa wana hofu ya kuwaona wanajeshi tiifu wa serikali kutokana na mwenendo wao mbaya, hasa uporaji na mauaji ya raia wasiokuwa na hatia, wakisema wakazi hawa.
Na mimi niko mmoya kuvenye valingiliwa na vasoda. Na mimi njo nilikuwa nanisha kimbia. Nilirudia kwanza mugine jana nikakuta washabomola na mie mwangu. Alibeba tu makuta, hawakubeba vitu. Kwanza nashukuru ku FARDC yetu. Mimi nilikuwa nawaza kama nani gouvernement yetu haina loi habaifataki. Njo nimefurahi kwanza gizi. Leo wana banasa bo baba hukumu basiongezake tena juu bashacha tunanja ogopa teni za vile zote tawana ziogopa tuseme tena njo pale. Tunapenda tu tuishi na amani basi na salama tu njo yenye tunatafuta.
Kwa sasa wanajeshi zaidi ya 60 wako mahakamani katika mji wa Musienene,
Tungejivunia jeshi, tungejivunia jeshi, kwani kazi yao ni kutuchunga na mali yetu. Mais tunashangala koma abo njo bana kwetu déstabiliser, kupiga masasi, masasi na kamata wengine na kubeba vitu yetu pale, hatuna tena vraiment espoir. Ndio tunaona gizi banafungula kesi, mais tuna hamu ya kuona kama bitaenda aye kubacondamner na kubacondamner réellement, parce que bon, je viens de dire que ce n'est pas la première fois tushapata vya mingi hapa, banaiba vitu, banasema banafunga batu, mais un moment donné tunakosa kama bilienda wapi na vitu vinakosekana hapa, hakuna tena kazi, parce que dans 4 jours balifanya benye banezifanya, non seulement bali piller ma boutique, mais bali piller na population kuma maison d'habitation, parce que pale ku monument par exemple kuko un commerçant mwenye alijifungia mwake pendant 50 jours ici, balikuwa na mabunduki pendant 54 jours, biko nasema na bongola milango. Heureusement Mungu alisaidia hapa kuingia. Wakati watu walifika pale ya de plastiki liala ya maduye ya mabali. Est-ce que bali tunasema sema vraiment ile situation inaweza acha tena mtu usa vile atabaki hapo? Si ataenda tu. Sisi tunasema seme ingawa panakazana, mais baendelee kukazana na baangalie mzuri recrutement batoto wa kupeleka mjeshi, parce que wakati bana ramasser n'importe qui na kutouliza kazi yake kama ni mtu namna gani, banakuwa na recruter batu ba mubaye, bakuwe na consulter na kuuliza est-ce que huyu anastahili pour que aende mwi kazi. Hapana kuwa na ba recevoir gizi bio unasema nous avons autant, autant déjà, alors tous les bandits vont là-bas, wakati banafika kule, voilà les fruits.
wanajeshi hao wakishutumiwa kwa kukimbia vita, wizi, uporaji, ubakaji na uhalifu mwingine wa kivita, kama anavyosema Mak Hazukay, msemaji wa jeshi la.
Vous savez qu'il y a eu de militaires des forces armées de la République démocratique du Congo qui, en fouillant le front, ont commis des actes qui ont déshonoré l'armée. Et c'est justement à cause des exactions qu'ils ont commises que nous nous retrouvons aujourd'hui au bureau administratif de la chefferie de Baswagha, précisément à Musienene, pour des audiences foraines de flagrance pour traiter les cas de ces militaires indisciplinés qui ont déshonoré non seulement la République, mais aussi l'armée tout entière. Aujourd'hui, avec les actes qu'ils ont posés, on cherchait à discréditer notre pays, à discréditer notre armée et à donner des arguments à l'ennemi. Et il fallait que la justice puisse prononcer et dire la loi par rapport à cela pour que cela ne se répète plus dans les forces armées de la République démocratique du Congo.
Hata hivyo, tumezungumza na wakili anayetetea pande athirika, wengi wakiwa hawana tena imani ya kupata vitu vyao.
Bon, nous sommes présentement à Musienene avec le tribunal militaire garnison de Butembo, où nous siégeons en matière de flagrance pour les militaires et civils qui ont Commis différents faits. Comme on est en flagrance, étant donné que nous sommes encore en identification, on n'a pas encore connu les vrais faits de chacun. Ils sont poursuivis pour différents faits, mais jusqu'ici, je ne saurais pas dire qu'ils sont poursuivis pour ceci ou cela parce qu'on est en identification, on n'a pas encore présenté les faits tels que sera retracé par le ministère public. C'est là qu'on saura les faits de chacun.
Maduka na nyumba za watu ziliporwa wiki iliyopita na jeshi la Kongo, mbuzi, nguruwe na dende kuuawa hata kwa risasi na wanajeshi hao. Wakazi hao wameomba serikali kuwachukulia hatua wanajeshi wote wanaokwenda kinyume na sheria za kijeshi, hasa wakishindwa kulinda wananchi wake. Wakuu wa jeshi katika operesheni kwa sasa wanachukulia hatua wanajeshi wanaokwenda kinyume na sheria, kwani ni kudhalilisha jeshi na kuweka uoga ndani ya wakazi ambao walidhani ulinzi wao ni jeshi. Hatua kali kwa sasa zikiwa zinachukuliwa na viongozi wa kijeshi kukomesha matukio kama hayo mabaya yaliyotokea wilayani Lubero katika vijiji vya Kimburu na Msienene mashariki mwa Kongo. Na tukitoka huko Msienene tunakwenda hadi Goma, eneo linalodhibitiwa na waasi wa M23, ambako wanajeshi na polisi wameendelea kujiripoti kwa waasi wa M23, hasa wanajeshi wa serikali.
Jina langu ni Kapiteni Mwebe Kache Ibe. Na hawa batu tuko nabo ni batu walijirendre, wanaangalia hapa hawawezi kuikala bure, wajifiche fiche, vaut mieux kwenda kujirendre ku force ya nani? Ya force ya revolution.
Ya M23.
Okay.
Nyinyi mlikuwa unité gani? Nao wenye uko nao ni wangapi?
Bon, tulikuwa unité ya 33 région militaire na bengine muko ma différentes unités, bengine ma réaction rapide, bengine ma batterie, munani mu artillerie, bengine beko wa logistique, donc ni ma unité confondue. Kila mtu tunaisha andika mwenyewe kwenye alitoka unité yake.
Mko na wangapi hapa?
Na mnaweza kuwa ngapi?
Bon, mu totalité kubenye mimi niko nabo leo 42. Sasa kuko bengine sasa shetu tunakuta hapa, shetu tunatokea Bukavu, kuko bengine beko pale beko na administrer ku liste ya wengine.
Ilikuwaje mpaka M23 wakamata mpaka mkakuja hapa?
Bon, sa kumi nitasema en particulier, miko mtu wa 33 région militaire, mais niko instructeur pale Luberizi, nilikuwa détaché. Sasa wakati mimi nabebaka franga kwa Ecobank, ilibidi nikwe nifike ku region juu ya kusema ni retire franga ku Ecobank. Na ile shida inakuwa kutukuta Bukavu tombe. Alors tukafanya repli, je suis allé me rendre ya Kamanyola. Mimi nafika ku Kamanyola, mimi naona siwezi kuikala kunyumba, niende nijiripoti. Ndio gisi niende kujiripoti. Mimi sina wa mateka hapana, niende kujipeleka mimi peke.
Nao wengine
Bon, kila mtu yuko na kaa yake particulier.
Sasa tayari hapo mnaitika kwenda kutumika sasa kutumikia revolution,
Kila mtu. Oui, c'est notre pays, tunapasha tumika. C'est notre pays.
na una message particulier yenye unaweza sema?
Bon, message particulier mimi naweza kuonesha kwa ndugu bengine beko nenda kujificha ficha, c'est inutile. Parce que service ya sécurité nayo hapa iko nafanya kazi. Partout vous pouvez vous retrouver, service ya sécurité inaweza kwenda bana kufile bana kukamata, ça sera trop pire, ça sera très mauvais.
wanakuua.
Alors, quitte à eux de se rendre bonnement pour être encore réformé, kama ni mtu aiko na ma socialité ou bien wanampatia nani idéologie nyingine, anakamata kazi anaanza tumika. C'est notre pays.
Okay, nani?
Pamoja na vijana ambao wameanza kujiunga na waasi hao wanaoombwa kuacha mapigano kwa haraka. Vijana na watoto wa familia za wanajeshi zikiomba ulinzi wa haraka, kwani kwa sasa wanapata vitisho vya kukamatwa na vyombo vya usalama vya M23, kama anavyosema mmoja wa vijana hao.
Ile ni jambo ya kushukuru kwa kila mtu, kwani mtu conscience ya mtu ndio inamutumaka afanye kitu na volonté yake, consentement. Mais unaweza enda fasi ukawa una ile consentement, ile volonté, sidhani kama utaweza fanya hiyo kazi na bidii gisi unashuhudia uifanye. Ukishaenda wewe peke uko na ile volonté, ile nia iko, utafanya kitu kwa bidii.
Kwa hiyo hamtaki kuingia katika jeshi.
Sisi hatutaingia katika jeshi hiyo wakati itafika, kama kwa saizi hapana. Tuko wa civil. Tuko wa civil, tuko na vitambulisho yetu hapa yote.
Sasa baba yako yuko wapi ama mama yako?
Mama yupo hapo jeshi, hapo katika kampi.
Baba njo amekwisha iko na ashenda katika mambo yake, kwani yeye ni jeshi, kwani wanatafuta wajeshi. Ni mama yupo hapo, kwani walisema wamama na watoto wa binti wasichana donc watoto wa kidogo wa petite fille njo babakie pale na bamama. Sasa sie ba garçon tutoke pale, mais sie tunakiaka sasa pale na sie juu hatutalala barabara, il faut que tous les soirs on dort, na utakulia wapi?
M23 imeomba wapiganaji Wazalendo na wengine wote waliojificha kujisalimisha.
Jana tulikuwa na couvre-feu mu CCLK. Alors balikuwa bananicible oh, kwa mzalendo, kwa mzalendo kwenye banakalangaka samaki. Basi ndio nikajiretrouve nikasema nani bakie umu mu quartier bataniua tu kubure. Juu bashajua kama nishaka kwa mzalendo. Jana nikaenda ku quartier yetu, quartier Lac Vert, kwa chef de quartier. Jana nikaambia chef de cellule nisindikize. Sababu mimi naona mimi nakuwa mu insécurité. Et pourtant mimi naona vyenye nilifataka juu ya Kongo yetu hakuna. Hakuna kabisa. Nilipata maréalités za mingi.
Hata hivyo, kundi la M23 limeomba wapiganaji Wazalendo na wengine wote waliojificha kujisalimisha kwa haraka. Na huko makao makuu ya Tanzania jijini Dodoma, tunaelezwa serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA imetekeleza miradi 10 ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa bandari mpya ya Mbegani wilayani Bagamoyo mkoani Pwani mashariki mwa Tanzania utakaogharimu karibu trilioni 4. Miradi hiyo inatekelezwa kupitia mpango kabambe wa maendeleo ya bandari nchini wa mwaka 2020 hadi 2045 na programu ya uboreshaji na uendeshaji wa bandari ambao mpango wa kitaifa uliosajiliwa Oktoba mwaka 2023 na kupewa namba ya mradi 4300. Mkurugenzi mkuu wa TPA Prudence Mbossa ameeleza hayo leo jijini Dodoma wakati akieleza taarifa ya utekelezaji wa shughuli za TPA kuelekea maadhimisho ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6, ambapo amesema kwa sasa wanasaini hati za makubaliano.
Tumesaini na baadhi ya makampuni ya China, tunasaini na baadhi ya makampuni ya Misri. Tulitaka kusaini moja juzi na wenzetu wa Saudi Arabia, lakini bado tulikuwa kwenye process hizo hapo hatujakamilisha. Lakini lengo ni nini? Lengo ni kuweza kukaa tuongee na hawa watu jinsi ya kuiendeleza ile bandari. Mpaka sasa hivi hatujasaini mkataba na kampuni yoyote kwa ajili ya kuijenga na kuiendesha bandari ya Bagamoyo. Ambacho tunafanya sasa hivi ni kuuisha upembuzi uliofanyika mwaka 2010 ili kuweza kujua ni jinsi gani tutaijenga kwa ukubwa gani, kwa sababu huwezi kuanza kujenga gati zote 14. Hakuna mkataba utakaosainiwa bila kufuata taratibu zote za kisheria, wala nyie kujulishwa, na wala serikali haina nia yoyote ya kuficha taarifa yoyote ile kuhusu uwekezaji.
Mkurugenzi Mbossa ameeleza manufaa mtambuka ya ushirikishwaji wa sekta binafsi katika bandari ya Dar es Salaam kuwa ni kuimarika kwa ufanisi na hivyo kuongeza mkusanyo hadi kufikia wastani wa trilioni 1 kwa mwezi.
Katika kipindi kinachoanzia Septemba 2024 mpaka Novemba 2024, kipindi ambacho ndipo msimu wa meli ambacho nimekitaja hapo awali, ambao ni peak season, meli zinazoingia nchini na kusafirisha mizigo pia kwenda nje ya nchi, muda wake wa kusubiri umepungua sana. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya miaka 3, bandari ya Dar es Salaam imeweza kuhudumia shehena mbalimbali zinazosafirishwa na wafanyabiashara kwa ajili ya biashara za mwisho wa mwaka bila kuwepo kwa malalamiko ya kucheleweshwa kwa shehena. Lakini pia ajira kwa wazawa kwa kampuni za uwekezaji. Katika kipindi cha mwezi Aprili 2024 mpaka Januari 2025, jumla ya wafanyakazi 779 wenye fani mbalimbali wamepata ajira za moja kwa moja kwenye kampuni zinazoendesha kitengo namba 1 na kitengo namba 2.
Akieleza mafanikio kwa ujumla, Mbossa amesema tangu serikali ya awamu ya 6 ingie madarakani, utendaji kazi wa TPA umeboreka, ambapo jumla ya shehena iliyohudumiwa na TPA imekuwa ikiongezeka kwa wastani wa asilimia 15.23 kwa mwaka kutoka tani milioni 20.78 mwaka 2000 kwa mwaka wa fedha wa 2021 2022 hadi tani milioni 27.55 mwaka wa fedha wa 2023 2024. Aidha, TPA inasimamia bandari rasmi 131 zilizoko katika bandari ya Hindi na Maziwa Makuu zikiwa na jukumu Zikiwa na majukumu matano ikiwemo ya kuendeleza bandari, kushirikisha na kusimamia sekta binafsi katika uendeshaji wa bandari hizo. Msikilizaji na mtazamaji, kwa ripoti hiyo mimi niseme sina la ziada. Mimi nikushukuru kwa kuwa nami kuanzia pale nilipokuletea taarifa hii ya habari mpaka sasa ambapo natamatisha taarifa hii ya habari, lakini pia nikukumbushe kuwa tunaendelea kusikika kupitia mitandao yetu ya kijamii ulimwenguni kote na redio washirika katika eneo zima la Maziwa Makuu. Kwa niaba ya mwandaji wa taarifa hii Hassan Chawele akiwa mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Tryphon Odas, moja kwa moja nikiwa hapa magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma. Hadi wakati mwingine, asante na nikutakia siku njema.